Yes, alright. Abedi TV jicho la nyumbani. Eh bana, leo ni siku nyingine tena hapa King Wax hapa yupo online hapa, lakini pia nyuma ya kamera yupo Shedik. Eh bana, leo niko na Afro Queen madensa hawa. Wanajikubali sana. Na leo ni siku ya sherehe, imetangazwa sana muda mrefu kuwa wameandaa party ya sherehe ya wachezaji. Na leo nimeamua kupata nafasi ya kukutana nao hapa kupiga nao story moja mbili tatu kuhusiana na siku ya leo, matukio ya leo na vipi wamejipangaje. Na leo sikai mbali na Abedi TV, tutakuletea mambo mbalimbali tena mengi mazuri sana kupitia madensa wetu. Wanasemaga vipaji vipo hapa kwetu kambini, ni kweli vipaji vipo, lakini pia kuna watu ambao wanafeli sana, hawataki kujituma. Eh bana, tunaenda moja kwa moja na madada zetu hapa, tunaenda kufahamu mengi zaidi, ilikuwaje, walianzaje na kwa nini wako wao wawili, na tutaenda kufahamu mengi zaidi kupitia wao. Vipi hali?
Safi, kwema kabisa.
Kwema. Umependeza sana.
Asante sana.
Aise, mimi natamani sana jinsi umevaa leo.
Kawaida mbona.
Vizuri sana. Shilingi ngapi hiyo imelala hapa?
Tukianza chini chini ni 25,000.
Twende juu.
Kwa juu nahisi kina kitu chake cha ndani 35,000. Mimi sitaki uongo wala sitaki brandi sana. Nikipiga juu 15,000. Miwani hapa ni 10,000. Nywele nilizosuka ni 30,000.
Aise, uko vizuri sana. Gharama nani mwenyewe au vipi?
Mimi mwenyewe.
Kwa unataka kumaanisha hauna shemeji?
Shemeji nishachaga.
Kwa nini?
Niliamua tu kuishi maisha yangu.
Aise, vizuri sana. Nimeshukuru sana kwa siku ya leo nimepata nafasi kwa muda kama na huu hapa. Labda watu wangependa kufahamu mmeandaa nini kwa siku ya leo na kwa nini mko hapa?
Cha kwanza niseme tulichokiandaa leo ni surprise fulani hivi afu kiko amazing. Kwa waliopo na wanaotutizama kwa muda huu. Tunahitaji tu support yenu maana sisi tumejiandaa kuwafurahisha nyinyi mashabiki zetu.
Kwanza tufahamu kwa jina inaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Fedha Kennedy Joseph.
Jina nzuri sana. Ndio jina la kazi au vipi?
Asante. Jina langu la kazi naitwa Fati.
Fati. Vizuri sana. Ngoja tuhamie kwanza upande wa pili tumfahamu na dada mwingine hapa vipi? Sasa umependeza sana.
Asante.
Hii miwani shilingi ngapi? Mbona kali?
Hii 25,000.
Haiseko vizuri. Vipi kuanzia chini na juu? Imegharimu shilingi ngapi? Jumuisha vyote.
Moja kwa moja 59.
Haiseko vizuri sana. Tufahamu majina yako vipi?
Majina yangu naitwa Mariamu.
Mariam.
Yeah.
Ndio jina lako la kazi au la familia?
Na la familia hilo hilo.
Unatumia hilo jina.
Kabisa.
Aisee, mko vizuri sana, mmependeza sana. Alafu pia tumeona mko wawili na leo ni siku ya show sana, show kali. Na labda tungependa kufahamu kwa nini mnapendelea sana kuwa wawili kwenye show hii hapa?
Tunajiamini sana.
Mnajiamini sana.
Hatutaki tu wale wanawake wengine. Tunataka tu si wawili, tunajiamini.
Kwa nini hamkuamua kuchukua vidume na wenyewe mshare pamoja?
Hatutaki.
Hamtaki.
Kabisa.
Nyewe wachoyo.
Wachoyo kwa nini? Kama unataka na wewe njoo.
Wacho. Mimi nipo tayari leo nataka leo.
Njoo kabisa.
Mbona sijafanya mazoezi bana?
Tunataka hivyo hivyo.
Eh bana, mtazamaji wa Abedi TV, usikae mbali na Abedi TV, tuko hapa na warembo Maqueen Dance, hawa wanafanya vizuri sana. Tuende moja kwa moja kuhusiana na timu yenu. Kwa nini kwanza, au timu yenu ilianza wakati gani na mpaka hivi mmeonekana mko wawili, ilikuwaje?
Mimi kwa upande wangu kwanza timu yangu tulikuwa wengi, tulikuwa watu kama mtu 6 hivi. Tulianza toka mwaka 2019. Mwalimu wetu alikuwa ni Bekanize. Lakini watu walianza kugawanyika baada ya wengine kuolewa, wengine kuwa wanasafiri mikoani, kwa watu wakawa wamegawanyika. Wengine kwa sasa hivi wengine wapo Marekani. Mi dance nimeanza mwaka 2019 ila nilikuwa nimekata kwa muda mfupi. Sasa hivi nimerudi kwenye game. Baada ya kurudi kwenye game nikaona sio mbaya kumchukua ndugu yangu hapo tupige kazi. Kwa hiyo kama ni dance tumeanza kitambo. Kwa upande wangu mimi nimeanza kitambo ila tu nilikuwa nimefelishwa, niliolewa. Baada ya kuolewa nikawa nimeshindwa kwangu, nikarudi sasa ndo nimerudi nimekuja kuanza.
Mbona story kubwa sana hiyo. Twende kwanza moja kwa moja, twende taratibu tu, taratibu kabisa. Unasema aliyekufundisha dance au aliyekuwa msimamizi nani yule?
Bekanize.
Beka Nice.
Yeah.
Sasa hivi yuko wapi?
Beka yupo, ni MC mpaka sasa hivi hapo.
Ndio ambaye atakuwa MC kwenye hii sherehe leo.
Ndio.
Aisee, vizuri sana. Vipi na tutamuona kwenye uwanja wa dance au vipi?
Naamini.
Naamini.
Kwanza twende turudie nyuma kidogo, kwenye mambo ya ndoa hayo. Vipi, kwa hiyo uliamua kuachika mazima au ilikuwa
Mimi nimeachika mazima. Mimi sasa hivi ni single mother.
single? Kwa hiyo yote ambaye atajisikia au akikupenda hapa akikutamani anatoka na wewe eti.
Mambo ya kupendana sasa hivi yashapitwa na wakati. Kila mtu tu afanye maisha yake. Sasa hivi tunatafuta hela tu.
Unadili na hela.
Tunadili na hela, hatutaki mapenzi. Mapenzi yanaumiza sana.
Bana, pole sana. Mapenzi yanaumizaje wakati ukiwa na mtu ambaye wanasemaga watu mkipendana mnakuwa na amani na furaha. Kwa hiyo huamini kama mapenzi yapo ya kweli?
No, kwa sababu wanasema unayempenda kampenda mwingine, huyu mwingine naye kapenda na mwingine, mwingine naye ana mwingine. Kwa hiyo sitaki kuumia kichwa mimi.
Achana na kauli mbiu ya Rayvanny bana. We ni mzuri, unakosaje nani hapa? Unakosaje eh?
Mimi siwezi kukosa mwanaume atakaye nipenda na kunijali, hapana. Sio kwamba nakosa, ila mimi sasa sijisikii, sitaki kuwa na mwanaume ya.
Noma sana. Aise, vizuri sana. Nashukuru sana kufahamu historia fupi kuhusiana na kazi yako. Tuambie moja kwa moja hapa dada. Sister hapa ametuambia ana muda kama wa miaka 4 hapa. Sijui na wewe kwenye hii game una muda gani?
Mimi sijakuwa na muda kabisa. Yeah.
Hujakuwa na muda kwenye hii timu au kwenye hii timu?
Timu. Yeah.
Kwanza ulianzia wapi?
Mimi nimeanzia wapi? Nishakuwa muda mrefu kwenye ingine timu lakini sio kwa hii timu.
Ilikuwa timu gani?
Jina yenyewe hapa hivi, jina yenyewe sikumbuki.
Haukumbuki.
Kabisa sikumbuki. Maana ishakuwa muda sana.
Wewe una muda wewe ulikuwa ufanyi tena hii kazi hapo?
Kabisa. Nilikuwa na mambo ya singeli sana kabisa. Lakini mambo mengine kama haya nimeanzia kwa huu mwezi hivi. Yeah, nilikuwa na timu ya singeli huko sana kabisa.
Unaona kwenye timu ya Singeli umeshaacha au bado upo?
Nishaacha.
Nini kilikufanya uache?
Maelewano na wale watu kabisa.
Unaelewa?
Maelewano na wale wenzangu hatukuwa naelewana kabisa. Nikaamua zangu nijikate nao.
Wewe ulikuwa na chuki au vipi?
Maneno yalikuwa mengi sana.
Kwa nini sasa uliamua kujikata kwa sababu ya maneno?
Nikaamua nijikate.
Maana wanasemaga maneno ndiyo yana muda yanaweza kukatisha tamaa, lakini sio kirahisi sana kukata tamaa.
Mimi niliamua tu nitoke kabisa.
Uliamua tu.
Nikaamua zangu acha tu nitoke nitafute ingine timu, na ndio hivi nimepata ingine timu basi.
Singeli. Vizuri sana. Na kwenye hii timu nini ambacho kilikushawishi sana wewe kuingia kwenye hii timu ya Mtumbili?
Ya Mtumbili. Kwanza mimi mwenyewe nimeipenda. Sio eti ile timu eti watu wengi nini, amna. Mtumbili timu nzuri sana. Tukitaka kujenga watu wawili tunajenga kabisa. Sio eti watu sita, watu nane, amna. Kabisa.
Kwa vipi pakija wengine ambao watahitaji sana kujiunga na nyie, nafasi ipo au vipi?
Nafasi ipo lakini wasikuwe wale watu eti wa ugomvi na nini,
Sasa utawajuaje? Kwa nyie mtadumu muda wote.
Tutadumu tu.
Kweli?
Kabisa.
Ndio naamini
Naamini.
sababu
Kwa sababu tumeendana.
kulingana tabia, rangi, nini.
Tumeendana kila kitu, kuanzia tabia, rangi, sijui maongezi, kila kitu tumeendana.
Mbona wanasemaga palipo na masahani mengi hayakosi kugongana? Au vipi akigongana?
Kugongana kweli hakukosi, ila sisi kama wanawake tutaitana, tutaongea. Maana masahani yakigongana inatakiwaga mtu huyo ajishusha, akishajishusha lazima kila kitu kiishe.
Au vipi mkigongana, mfano wewe ndo yeye anapanda, wewe utaamua kushuka kweli?
Mimi nashuka kwa sababu najua kazi ninayoifanya na ninajua ninachokitafuta kwenye kazi. Lazima nishuke.
Sasa vizuri sana. Kwa siku ya leo tutarajie nini? Aidha mashabiki, watazamaji watakao watazama watarajie nini kwa siku ya leo kwenye show ya leo?
Mimi cha kuambia sitaki nijisifu sana, ila nataka macho yatizame pale. Macho yenu waliopo na wanaoona huko kwenye TV watizame. Afu wenyewe ndo watatuambia. Sisi hatutaki kuongea, sisi hatuna maneno mengi, hatubabaji sana. Ubabaji sisi hatujazoea.
Na vipi matarajio ya leo nyie kama nyie mnatarajia nini kwa siku ya leo? Nyinyi ndio mtachukua ushindi namba ngapi au vipi?
Sisi hatuwezi kushindana na wanaume, ila kuna wanawake wenzetu wapo wanakuja. Kwa upande wa wanawake sisi kama sisi, tarajieni ushindi wa Bembe, tuko juu, hatujawahi kushuka hata siku moja. Tunawasubiri wenzetu Warundi wafike, afu mambo mtayaona. Sisi ndo tutakuwa wa kwanza. Tunaahidi kuwa wa kwanza, hakuna mpinzani yani.
Kwa nini unazungumza kuwa unahakikisha kabisa nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza wakati maandalizi ya wengine hamyajui?
Sio maandalizi sisi hatuyajui, wale ni ndugu zetu tunawajua, kama zoezi tumepiga nao. Kwa hiyo sisi tunawaelewa, tunawasoma, tunajua staili zao, na sisi tumekuja na staili yetu mpya ambayo hata wenyewe hawatotarajia kuiona.
Kwa hiyo watazamaji na wanaowafuatilia watarajie kuwa mtakuja na staili mpya sana ambayo sio zoefu sana hapa kwetu.
Ni kawaida tu.
Aise, vizuri, kazi njema sana. Na kwa siku ya leo nini la kuambia mashabiki wanaotazama na wafuatiliaji wa Abedi TV, nini la kuambia kwanza upande wako?
Mimi neno la kuambia macho yao tu watuone.
Macho yao. Kwanza kuna kitu kidogo ambacho tumerukia kidogo. Kuna kitu kidogo ambacho tumesahau kidogo. Vipi mdhamini wenu au mnajipeleka wenyewe?
Mdhamini kwa sasa hivi tunajipeleka wenyewe.
Mnajipeleka wenyewe.
Yeah.
Sister hapa jirani yako amesema kuwa mnatarajia sana ushindi, asilimia za kutosha sana ushindi, pamoja na wapinzani wenu watakuwa na wenyewe ni wa kike. Amesema kuwa wapinzani wenu haswa zaidi sana ni wa kike wa upande wa Burundi yani. Na amesema kuwa matarajio yenu kubwa sana ni kwamba mtachukua ushindi. Na wewe sijui na wewe ya moyoni yakoje?
Amesema hivyo sababu anajiamini na mimi pia najiamini. Ushindi ni wa kwetu.
Ushindi ni wa kwetu Sasa msiposhinda mkifeli.
kabisa.
Mimi nawatafuta.
Kwa Warundi?
Mnajikubali sana.
Kabisa.
Aise, vizuri sana. Una nini la kuambia sasa watazamaji wanaokutazama?
Sisi hatujitapi jamani. Macho yao tu watu angalie mule basi.
Neno moja basi kwa watazamaji kwa siku ya leo, maana leo ni siku ambayo watu wataenjoy sana.
Cha kwanza wanaotutazama tunahitaji support yenu, pia tunahitaji mkono wenu mtusapoti, maana nyinyi naamini mimi kama mimi, nyinyi ni nguvu yetu ya kwanza. Mnapotusapoti na sisi tunapata nguvu ya kufanya kitu. Kwa hiyo nahitaji support na pia nawapenda sana watazamaji.
Sawa, vizuri sana. Na vipi kwenye watu wakihitaji sana kuwatafuta, hamna account yoyote ile kwenye mitandao ya kijamii?
Akaunti kusema ukweli no, nitakuwa nimedanganya. Akaunti bado hatujafungua. Ila kiurahisi zaidi ukitaka kutupata mtafute mwalimu wetu Beka au mtafute mwalimu wetu Baba Kailo, walikuwa wametupata kiurahisi sana.
Na vipi Baba Kaila mwenyewe siku ya leo atakuwepo?
Naamini yupo.
Na atakuwa miongoni mwa madensa wa leo au wale ni wakongwe tu watakuja kushuhudia?
Madensa wa leo.
Vizuri sana. Tumeshukuru sana kwa muda wenu sana na asante kwa siku ya leo. Bana mtazamaji wa Abedi TV, usikae mbali na Abedi TV. Big up sana. Kama hujawahi comment, fanya comment, subscribe, share, utapata update zetu za kila siku. Usikae mbali, tunakuletea matukio mbalimbali sana kwa siku ya leo.
Abedi TV, jicho la nyumbani.